Every white person is heaven on earth. Those are words uttered by Millie Odhiambo in light of the Russian expose. Today we hit the streets of Nairobi asking netizens how they feel about this whole scandal.
Kwa hiyo mi naweza sema aje, we can blame the ladies. Ladies wametuangusha sana actually. Juu hii kitu we venye tunaichukulia no, not easy. Juu how comes the first day unapatana na msee na usha nini miguu yako already. Yeah? You see, hata nyinyi mnatuangusha sometimes. Yes, government inaweza kuwa imeweka measures enough, lakini sasa nyinyi wenyewe you are not protecting yourself. So if you are not protecting yourself, how can you blame the government? Government imeweka measures, pengine msikuwe exposed, yeah, hamfai kuwa exposed. But ni vizuri umekuwa exposed tukajua. We know how cheap you are. Tumejua sasa the ladies are very cheap. Unapatana na yeye mtu ako na hata watoto watatu, the first day amepata juu amepata ni mzungu, ashaenda kwa bed. So for me na feel hapo ladies wametuangusha, na I think government iko na measures zake, court iko hapo. So if you feel ulikuwa exposed, you can go to court usue ule mtu, but ni vizuri umekuwa exposed, umekujua. So ladies, msituangushe kindly.
Kwanza kitu ya kwanza, huyo Mrussia si alikuwa na ukedi. Sasa kama Mrussia alikuwa na ukedi, aliona hata zima akiwa solo. Aliona hata zima akiwa peke yake. So akaona, he, wacha basi niende Kenya juu. Na kama mademu wa Kenya wenyewe walikuwa na ufala manze. Juu wenyewe bado wametuangusha. Unaona hadi alikuwa kwa kanisa hii ya Jesus Winner. Na kateka dem kwa kanisa mshirika. Lakini hapo hatufai hata kublame Russia. Madem ndo tuna blame. Juu walionekana wako so desperate. Juu maybe hata unapata hata maybe alikuwa anawapea dhao dhao tu. Alafu na wewe unaenda na kaukedi kako kasafi. Manzi, lakini hata kama alishikwa kwa gava hii story tu, hata anafaa achiliwe tu akufe tu na huko tu juu sasa juu wako nayo tu. Na unasikia hadi wengine wanajiua tu hivyo hivyo tu. Lakini imekubalika juu ishatendeka. Ishatendeka.
So wewe una feel the women are the one to blame?
Saizi hadi mimi naogopa hadi madenge manzejo. Mimi hadi madenge, hadi madenge sitaki kwa karibu story yao mimi. Juu huwezi jua sasa mwenye ako na ukedi. Kwa saizi amekula madem zaidi ya 500. Alafu niambie, ni denge mgani saizi? Unaweza amini tu hivi hivi bana. Hiyo haiwezi bana. Hadi ametuweka hadi sisi majamaa njeve wa Kenya. Hadi siku ya Valentine's sijui kama ni watu walijitokezaga. Yenyewe man. Lakini hivi madem hadi wa mama. Acha hata madenge juu kama anateka hadi wa mother. Wa mother, mother kwanza kuna mother kwanza mimi alikuwa hapo hivyo Roysambu. Huyo mother alikuwa hadi na watu hii. Anapeleka watu hii kwa nyumba alafu akuja ende form. Form nayo ikamramba tu. Juu sasa kwa mitandao na trend mzee wake maybe alikuwa kazi ya trailer naona tu bibi yake alikuwa ametekwa tu pale hivyo tu. Lakini nakubalika tu. Juu ashatekwa, manze juu.